Tumealika wageni wengi. Sisi Tanzania Assemblies of God ni mwanachama wa Alliance ya Assemblies of God Afrika ya Mashariki, nchi 17. Kwa hiyo maaskofu wote wa Alliance ya East Africa Assemblies of God Alliance nchi 17 wanatarajiwa kuhudhuria katika maadhimisho haya siku ya kilele. Lakini pia sisi Tanzania Assemblies of God ni wanachama wa Alliance ya Assemblies of God ya bara la Afrika. Na katika nchi 54 ambako Assemblies of God tupo katika bara la Afrika. Tunatarajia pia tumealika maaskofu kutoka katika Africa Assemblies of God Alliance kuhudhuria katika maadhimisho haya, na wengine wao wamekwisha thibitisha tayari ujio wao. Lakini sisi pia Tanzania Assemblies of God ni wanachama wa Umoja wa Assemblies of God duniani. Assemblies of God iko kwenye nchi karibu 190 duniani, na sisi ni wanachama kule katika World Assemblies of God Fellowship. World Assemblies of God Fellowship. Na katika umoja ule tumealika maaskofu na viongozi kutoka nje ya bara la Afrika, na makamu mwenyekiti mwenyewe rais wa Umoja wa Assemblies of God Africa atakuja wiki moja baada ya maadhimisho, kwa sababu asingeweza kuja kwa sababu ya mgongano wa ratiba, lakini makamu wake ambaye ndiye askofu mkuu wa Assemblies of God ya Marekani atakuwepo na atakuwa ndiye mnenaji wa neno la Mungu katika uwanja wa Uhuru, Dr. Douglas Clay. Lakini pia sisi Tanzania Assemblies of God ni wanachama wa Council of Pentecostal Churches in Tanzania. Na hii Council of Pentecostal Churches hapa Tanzania ina jumla ya madhehebu 128 ya Kipentekoste, 128. Na tumealika maaskofu hawa wa Council of Pentecostal Churches, baraza la maaskofu la Kipentekoste, waweze kuja, na tunatarajia wengi wao wameshathibitisha kwamba watakuja na watakuwepo. Lakini pia tunao viongozi ambao ni watoto wetu TAG katika ngazi za juu serikalini, akiwepo Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri amethibitisha uwepo, akiwepo pia Naibu Waziri Mkuu amethibitisha kuwepo, wakiwepo watoto wetu wengi katika ngazi ya uwaziri na makatibu wakuu na wa wilaya na makamishna na madirekta wamesema kwamba watakuja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia mgeni rasmi ambaye tumemwalika sasa kuwa mgeni rasmi wa tukio hili ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyo ndio mgeni rasmi wa tukio hili, wa ibada hii. Asanteni sana.